Eh? Shela jeusi. Nimecheka jana. Nimecheka sana jana hata wakati tunashuti na kina Sifa aliongea ana akasema, mama, yani wengine unastahili hata kuvaa mashela meusi. Akasema hata sweta tu unastahili kuvaa siku ya harusi kulingana na ulivyotifua tifua. Hiyo isikutishe. Shela sio maisha. Maisha ni mfumo mpya ambao umegeuka wewe mwenyewe kwa kuacha ubaya na kuanza kutenda mema. Hilo ndo shela muhimu sana kuliko vazi. Lakini hili shela la mwili jeupe tunataka tumtambue angalau mtu ambaye alilitunza. Si kwamba hakuwa na vita. Si kwamba hakuwa na vita. Si kwamba wanaume alikuwa waoni. Alikuwa anawaona kama ulivyokuwa unawaona wewe. Sio kama ngumi zilikuwa hazipigwi za tamaa, zilikuwa zinapigwa pale pale. Lakini alikuwa anajilinda hivyo hivyo, kikubwa aweze kufika. Kwa hiyo bwana, hiyo hata isikupe shida. Na wakaka huko msiseme tu, mimi siwezi kuoa mtu ambaye amezini. Hata wewe ulizini sana tu, kwa sababu basi hatuwezi kukutambua kwamba umezini. Moyo wako tu unaweza ukakutambua kwamba umezini. Lakini hiyo mhubiri jana naye alisema mimi ilipaswa kwa sababu ya nilivyozini mpaka na kuku, ilipaswa nivae hata kaptura siku ya harusi. Nivae kaptura na t-shirt siku ya harusi, yaani kulingana na uovu niliotenda ilitakiwa tena wanivalishe pensi lililochanika chanika kulingana na madhambi yangu. Sasa mtu unakwazika tu, umevaa na suti unakwazika, umevaa na gauni unakwazika kwamba hapana iko hivi. Hapana, hizi sheria ni muhimu sana. Siku zote ni mchana, ni nchi ya raha, tunatengenezewa mazingira mazuri. Basi naomba niimbe tu kanyimbo ambako